Kuwaje? Nilikuwa na tafakari katika Biblia juu ya mikakati ya shetani. Nikagundua ya kwamba mkakati wa shetani alioanza nao kule mbinguni bado anaendelea nao. Alikuwa na mkakati gani? Shetani akiwa mbinguni alikuwa na mkakati wa kuwashawishi malaika wawe kinyume na Mungu. Kwa hivyo akaanza kuwaingizia mashaka, akaanza kutilia mashaka tabia ya Mungu, serikali ya Mungu, uongozi wa Mungu. Akaanza kutilia mashaka, akawapandikizia baadhi ya malaika manung'uniko, akaingiza roho ya ukafiri. Nilikuwa natafuta kujua hivi ukafiri maana yake ni nini? Infidelity ndio ukafiri. Nikatafuta hivi infidelity, ukafiri maana yake ni nini? Nikagundua ukafiri ni hali ya kutokuamini. Ibilisi akapandikiza kwa baadhi ya malaika roho ya kutokuamini. Wakaanza kumtilia Mungu mashaka kwamba Mungu si mwenye haki, kwamba Mungu ni dikteta, kwamba Mungu hayuko fair, kwamba Mungu ni mkatili, Mungu hana upendo, Mungu ana upendeleo, Mungu ni mbinafsi. Hayo ndiyo shetani aliyoyapandikiza kwa baadhi ya malaika, akafaulu kuteka theluthi moja ya malaika. Wote tunafahamu ya kwamba baada ya hapo alitupwa na theluthi moja ya malaika wakaja wakatupwa duniani. Wakiwa hapa wakaanzisha tena. Mwanadamu alipoumbwa wakamvamia mwanadamu pale katika bustani ya Eden. Shetani akagundua ya kwamba Hawa alikuwa anatembea yuko mwenyewe, na Hawa ni kana kwamba alikuwa na maswali. Shetani akiwa katika mfano wa nyoka, umbile la nyoka kwenye ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akamuuliza Hawa, eti nimesikia mmeambiwa msile matunda yoyote. Ndipo Hawa akafungua kinywa chake akaanza kujitetea, akasema sivyo, tumeambiwa tunaweza kula isipokuwa matunda ya mti huo ambao wewe uko juu yake. Akasema Si unaona mimi nakula, kwani unaona ninakufa? Akampandikizia mashaka. Na Mungu alikuwa amesema siku mtakayokula hakika mtakufa. Lakini akamwambia hamwezi kufa. Mungu ni vile tu ameamua kuficha hii siri. Anajua ya kwamba siku mtakayokula mtabadilika, mtafanywa kuwa kama Mungu, mtajua mema na mabaya, mtapata ujuzi. Na kwa hivyo amewaficha. Biblia inasema Hawa akatazama yale matunda, akaona yanapendeza kwa macho. Akatazama yale matunda, akaona yanafaa kwa chakula. Akatazama yale matunda, akaona yanaweza kumpatia mtu akili, akachuma. Huku shetani anamwambia wewe kula uone kama utakufa. Akala, akajihisi kana kwamba kuna mabadiliko fulani, akajihisi kwamba kuna nguvu fulani. Akasema ni kweli, ni kweli, ni kweli. Akasema sasa mpelekee na mume wako. Hawa akaondoka akampelekea Adam mume wake. Na Adam alipoona Hawa amebeba matunda, Roho Nabii nasema moyo wa Adamu ukashtuka.
Akajua tayari mke wangu amekufa, lakini akasema siwezi kuacha mke wangu akafa mwenyewe. Siwezi nikakubali kurudia ukiwa niliokuwa nao. Akaamua kwa makusudi, hali akijua ya kwamba wanaangamia, akachukua akala. Shetani yupo kwenye kampeni, akaendeleza kampeni ya kupandikiza roho ya mashaka, kupandikiza, kumtilia Mungu mashaka, kutilia neno lake, maelekezo yake mashaka. Imekuwa ni kampeni ya shetani hata leo. Wakati fulani Mungu alimuinua, nataja tu mifano michache. Mungu alimuinua Musa akamfanya kuwa kiongozi katikati ya wana wa Israeli, kuwatoa Misri kwenda katika nchi ya ahadi Kanani. Akawainua Musa, Haruni na Miriam. Wakiwa katika kuendeleza uongozi, ikafika mahali Haruni na Miriam wakaanza kumwonea wivu Musa, wakaanza kutilia mashaka, wakaanza kuwa na manunguniko ya chini chini. Na Mungu alipogundua hilo, Mungu akampiga Miriam ukoma, ishara ya kutangaza ya kwamba hakubaliani na roho hiyo. Baadaye kisa kinaeleza ya kwamba Miriam aliombewa na akawa amepona, lakini kampeni haikukoma hapo. Wewe na mimi tunafahamu ya kwamba wakati fulani waliinuka wakina Kora na wenzake walikuwa ni miongoni mwa viongozi katika taifa la Israel, lakini ambao waliamua kujiweka kando, wakaanzisha kampeni yao. Watu walidhani ya kwamba ni kampeni yao ina mantiki, lakini ni shetani alikuwa anaendeleza kampeni yake. Sikiliza kwa makini, swali linasema mwisho wako utakuwaje? Fata ili mwisho wake upate jibu. Kora na wenzake wakatia mashaka, wakaanza kunungunika. Kwani Mungu anawafunulia kina Musa tu? Kwani ni wao tu wana uwezo wa kuongoza? Kwani mashaka, manunguniko, roho ya ukafiri ikajaa ndani yao, wakaanza kushawishi watu, na Mungu akasimama akaonyesha chuki dhidi ya roho ile chafu ya uasi. Ardhi ikapasuka, wakamezwa wote siku moja. Wakati fulani shetani anaendelea na kampeni yake. Musa ameenda amekaa mlimani siku 40. Huku chini watu wakachoka, wakakata tamaa, uvumilivu ukaisha. Musa akiwa huko wakamshawishi Harun, wakasema huyo Musa hatujui kilichomtokea. Mungu ni mtakatifu sana, huenda amesha kufa. Sasa tunaomba ututengenezee Mungu dhahabu, Mungu wa ndama ya dhahabu, na huyo tutamtangaza, tutamzindua rasmi ya kwamba yeye ndiye kiongozi wetu aliyetutoa Misri, huyo ndiye atakayeendelea kutuongoza katika jangwa hili. Wakamshawishi Harun, wakatengeneza ndama ya dhahabu, wakaanza kuiabudu, wakafanya uzinduzi rasmi wa kuiabudu ile ndama ya dhahabu. Shetani anaendelea na kampeni yake kupandikiza mashaka, roho ya manunguniko, roho ya ukafiri, roho ya chuki dhidi ya kazi ya Mungu, dhidi ya ukweli wa Mungu. Shetani hakukomea hapo. Shetani aliendelea hata kuwa katikati ya wana wa Israeli. Biblia imejaa visa vya wana wa Israeli katika mfululizo wa kuwa na manunguniko. Mara kadhaa walifika mahali wakanungunika, hatuna chakula, tumemisi matikiti, tumemisi vitunguu, tumemisi vitunguu saumu, tulikuwa Misri tunakula nyama, Wakaanza kulilia nyama, mara wanasema hatuna maji, mbona mmetutelekeza? Yani manunguniko yasiyokoma. Mimi nasimama hapa kuwaombea vijana wa NGBF, roho ya manunguniko isiwe katikati yetu kwa jina la Yesu. Roho ya mashaka, roho ile ya ukafiri isiwe katikati yetu. Na unajua wana wa Israeli walinungunika wakimtilia Mungu mashaka. Na nataka mfahamu mchana wa leo, moja ya mambo yanayohuzunisha moyo wa Mungu ni roho ya kutokuamini, roho ya mashaka, roho ya kutilia shaka ya kwamba Mungu hawezi kutuokoa, Mungu hawezi kutupigania, Mungu anahuzunika sana. Na unajua ilifika mahali miongoni mwa waliotoka Misri hakuna hata mmoja aliyefika Kanani akiwa hai. Biblia inasema isipokuwa watu wawili tu, Yoshua na Caleb. Hao ndio pekee waliotoka Misri wakafika Kanani wakiwa hai. Wengine wote walifia jangwani. Walioingia Kanani ni waliozaliwa hapa katikati jangwani, safarini. Maana safari ilikuwa ya miaka mingi. Hao waliozaliwa humo katikati pamoja na Joshua na Caleb, hao ndio walioingia Kanani. Kwa nini? Kwa sababu ya mashaka, kwa sababu ya manunguniko, kwa sababu ya roho ya ukafiri, ya kutokuamini, walifia njiani. Mwisho wako utakuwaje wewe kijana? Mwisho wako utakuwaje? Nataka nikwambie, shetani hakukomea wakati wa wana wa Israeli. Roho ya mashaka imeendelea. Ndiyo maana yameibuka mafundisho mengi toka zamani zile za wana matengenezo. Yaliibuka mafundisho ya uongo, kutilia mashaka neno la Mungu. Biblia wakati fulani zilichomwa, maana watu hawalitaki neno la Bwana, wakaamua kugeuka, wakashikilia mafundisho ya kipagani, wakaamua kuwa watu wa ulimwengu, wakaacha imani, wakaiacha njia. Ilifika mahali hata katika zama zile za mitume bado Ibilisi akapenyeza mafundisho ya uongo miongoni mwa makanisa. Katika zama za mitume waliibuka walimu, na Biblia inasema inawataja mitume, wanawataja katika kitabu cha waraka wa Yohana, anasema walikuwa miongoni mwetu, lakini sasa sio wa kwetu. Walitoka huko kwa sababu ya roho ya mashaka, kwa sababu ya manunguniko, kwa sababu ya ukafiri, roho ya uasi, wakatoka wakaingiza sera zilizokuwa zinaitwa schismatic policy, sera za mgawanyiko. Wakaanza kuwashawishi watu, wanawagawa watu kimakundi makundi. Ndio maana Paulo ukisoma katika kitabu cha Wakorinto anawaambia kanisa la Korinto ya kwamba achaneni na mafundisho hayo yanayowagawagawa, iweni makini na hawa walimu wa uongo wanaoeneza sera hizi za mgawanyiko. Unasoma unagundua alikuwa anawaambia sisi ni wamoja, Mungu wetu ni mmoja, Mwokozi wetu ni mmoja, hakuna watu wa Paulo, hakuna watu wa Apolo, hakuna watu wa Petro, hakuna watu wa nani na nani. Mungu wetu ni mmoja, Mwokozi wetu ni mmoja. Kwa nini hayo? Ni kwa sababu ya kampeni ya shetani. Lakini nataka mfahamu ya kwamba hata leo miongoni mwa Wakristo vijana wako ambao leo wameliacha kanisa kwa sababu wamefika mahali wametilia mashaka, Wamekuwa watu wa manunguniko, wameingiwa na roho hii ya ukafiri, ya kutokuamini, wameliacha kanisa. Wako miongoni hata wa wachungaji ambao wameliacha kanisa, wameamua wengine kuanzisha makanisa yao. Wengine hata leo tu asubuhi tunasafiri, tulikuwa tunaambiwa habari ya wainjilisti. Mmoja wa mwinjilisti mlei mashuhuri sana ambaye ameliacha kanisa, ameanzisha kanisa lake kwa sababu tu ya mashaka, manunguniko, roho ya ukafiri. Shetani anaendeleza kampeni yake. Mwisho wako wewe kijana utakuwaje? Nilikuwa naangalia hivi karibuni kwenye YouTube clip moja ikaonyesha vijana wawili, mume na mke, ambao wamejirekodi kabisa, wana ujasiri wa kujirekodi na wanasema sisi tunatangaza rasmi ya kwamba tumeliacha kanisa, tunaamini mafundisho lakini haturidhiki na uongozi, haturidhiki na mambo yanavyofanywa, haturidhiki na namna mambo yanavyoendeshwa, haturidhiki na ibada zinavyoendeshwa. Kwa hivyo tumeamua kutoka, tumeliacha kanisa. Vijana, yani ukiwaona vijana wabichi wana katoto tu kamoja kadogo, lakini wanatangaza tena, wanacheka, wanatangaza kabisa, wanasema hatujamwasi Mungu wetu, hatujamwasi Mungu wetu, sisi bado tunamwamini, tunaamini katika Biblia, tunaamini katika roho ya unabii, lakini tumeliacha kanisa maana hatuelewi wachungaji wanavyofanya, wanavyoongoza, hatuoni namna ambavyo viongozi wanavyoliendesha kanisa, haturidhiki na namna wanavyofanya mambo. Shetani yuko bado kwenye kampeni. Na unajua atakuja atakwambia wewe usiache mafundisho. Usitangaze ya kwamba wewe umekana mafundisho ya Biblia, umekana imani za msingi. Wewe endelea kuzishikilia, lakini toka. Toka. Anapandikiza manunguniko, mashaka. Na leo hii hata miongoni mwa vijana yako mashaka, miongoni mwa washiriki ndani ya kanisa yako mashaka, miongoni hata katika baadhi ya wachungaji yako mashaka, manunguniko, roho ya ukafiri ya kutokuamini inaenezwa na Ibilisi kwa ujanja mkubwa. Mwisho wako utakuwaje? Mwisho wako utakuwaje? Wewe na mimi sio wageni kujua ya kwamba leo kuna hamasa kubwa ya kupinga fundisho la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Leo kuna fundisho la uwili mtakatifu. Kwamba roho hakuna roho wa Mungu, hakuna roho wa Mungu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, period. Hakuna Mungu Roho Mtakatifu. Hakuna cha Roho Mtakatifu. Na wako ambao wameliacha kanisa kwa sababu tu ya fundisho hili. Mashaka. Mashaka. Na unajua nimekuwa nikijiuliza kwa yani ikiwa unafanya vituko na una amani tu, wewe huna Roho Mtakatifu. Yaani kama unafanya yale yanayopingana na neno la Mungu na una amani tu na unaona ni sawa tu, wala hushituki, huna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye analeta ndani yetu ushawishi. Roho Mtakatifu ndiye anayetufunulia, ndiye anayetusadikisha, ndiye anayekufanya ujutie, ndiye anayekufanya ulie ndani ya moyo. Watatoka hapa, mtatoka hapa, mtarudi makanisani, mtaenda kuyaishi mafundisho mliofundwa hapa, mtatenda kazi ya Mungu, mtaishi kwa uaminifu kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Sasa shetani anajua ya kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ni kubwa. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufunulia ukweli. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia kulielewa neno, kuelewa ukweli. Maana Yesu alisema akija huyo Roho Mtakatifu, akija huyo msaidizi, Roho wa kweli, atawaongoza kuijua kweli yote. Na shetani hapendi kweli.
Shetani hapendi kweli yote. Shetani anapenda watu washike kweli nusu nusu. Anapenda ushike haka kingine ukaache, ushike haka kingine ukaache. Anapenda nusu nusu, lakini Mungu wangu hapendi nusu nusu. Mungu anapenda nzima nzima. Bwana asifiwe. Mwisho wako utakuwaje? Mwisho wako utakuwaje? Yako mafundisho mengi, ushoga, usagaji yameenea leo kwa sababu shetani yuko kwenye kampeni ya kupinga, ya kupinga, ya kupinga mafundisho safi ya neno la Mungu, kulipinga neno, kuwa kinyume na neno. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia zangu. Yaani ukilikataa neno umekataa njia. Na Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na huo uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu. Na shetani analijua hilo, ya kwamba ukilishika neno, neno litakufunulia ujue njia ni Yesu. Na shetani hataki, hatamani kuona vijana wanaokolewa, wanawake wanaokolewa, wanaume wanaokolewa. Shetani halitaki hilo. Na kwa hivyo mbinu yake ni ipi? Kupandikiza mashaka, kupandikiza manunguniko, roho ya kutoridhika, roho ya ukafiri, roho ya kutokuamini. Hiyo ndiyo kampeni ya shetani. Hiyo ndiyo kampeni ya shetani. Yaani mnakuwa kwenye kambi kama hili, lakini wanaweza wakaibuka wengine hawaridhiki, ni kutilia mashaka, kufanya hiki na kile. Yaani badala ya kuweza kutatua mambo vizuri, unatilia mashaka, manunguniko, unaanza kampeni ya huku na kule na kule. Uko kanisani lakini unatilia mashaka, unaanza kampeni ya kushawishi washiriki, kushawishi hawa kwamba tusikubali, tusifanye hiki, tusifanye kile, tusiende, tusifanye, tusisapoti makambi, tusisapoti ujenzi, tusisapoti kufungua, kuendesha mahubiri. Mashaka, mashaka. Hivi ni vitu vinavyoendelea makanisani. Shetani yupo kwenye kampeni. Na mimi ninasimama hapa kuwatahadharisha vijana wa NGBF, tumpinge shetani, tumkatae shetani kwa jina la Yesu. Yupo kwenye kampeni. Yupo kwenye kampeni. Maana tupo siku za mwisho. Yupo kwenye kampeni. Na swali la msingi ni hili, mwisho wako utakuwaje? Shetani ameendeleza kampeni hata leo. Sasa nataka tu tusome kisa kimoja katika Biblia na tutakuwa tunamaliza. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari kuanzia wa kwanza. Natamani mtu mmoja tusomee pale. Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 4. Soma Biblia yako.
Fungu la 16. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni.
Bwana asifiwe. Huo ukawa mwisho wa Kaini. Lakini Habili naye alifikia mwisho wake. Habili amefika mwisho, lakini Mungu akimtambua, Mungu akiwa amemkubali Kaini, Biblia inasema akatoka mbele za uso wa Bwana akaenda kuishi nchi nyingine. Sasa huo sio usemi mdogo. Usikubali kutoka kwenye uso wa Bwana.
Maana utakuwa umetoka kwenye baraka, utakuwa umetoka kwenye usalama, utakuwa umetoka kwenye uzima. Usikubali kutoka mbele za uso wa Bwana. Wewe kijana unayenisikiliza, tamani wakati wote kubaki mbele za uso wa Bwana. Hauko salama nje ya uso wa Bwana. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana. Sasa kuna mambo machache ambayo natamani tujifunze ndani ya muda mfupi, machache, lakini vizuri ukafahamu hili likusaidie uelewe background ya kisa. Kwa nini Kaini? Kwa nini Kaini aliingiwa na roho hii? Elewa ya kwamba roho ya mashaka wakati fulani iliingia kwa wazazi wake. Nikawa nasoma kwenye kitabu cha Roho ya Unabii, The Story of Redemption, kisa cha Kaini na Habil. Nikabaini Mama White anasema ya kwamba Kaini aliingiwa na roho ya mashaka, ya manunguniko na ya ukafiri. Ndipo mambo haya matatu yalipo: roho ya mashaka, roho ya manunguniko, roho ya ukafiri, infidelity, ya kutokuamini. Nini ambacho kilitokea? Kaini alipozaliwa akapata kusimuliwa ya kwamba kwa sababu wazazi wake walikula tunda, Mungu aliwalaani, Mungu alilaani ardhi. Kaini akakua akasema, kwa nini Mungu alilaani? Kwa nini Mungu alilaani? Kwa hiyo mashaka manunguniko yakaendelea kupanda kadiri alivyokuwa mtu mkubwa, anaendelea kukua, kijana mkubwa, mtu mzima, anaendelea na mashaka. Kwa nini Mungu alilaani? Kwa nini Mungu alifanya hiki? Mungu sio fair. Mungu sio mwenye haki. Akaanza kuingiwa na roho ya kutokumwamini Mungu. Mama White anasema, na kwa hivyo walivyokuwa mzazi wao au wazazi wao waliwafundisha. Biblia inasema Kaini alikuwa mkulima wa ardhi na Habili alikuwa mfugaji. Wazazi wao waliwafundisha, kwa sababu ya kosa walilolifanya wazazi wao, dhambi imeingia. Mungu akawaambia ya kwamba hakuna ondoleo la dhambi pasipo damu kumwagika. Na kwa hivyo wakaambiwa, kila mnapokuja mbele zangu kuniabudu, lazima mchinje mnyama, lazima damu imwagike. Kwa nini? Kwa sababu hiyo iliashiria Yesu Masihi Mwokozi, ambaye baadaye angelikuja, mkombozi wa ulimwengu, ambaye baadaye angekuja kwa ajili ya kukomboa ulimwengu, kuchukua dhambi ya ulimwengu. Kadiri walivyomwabudu Mungu kwa kutoa kafara, ndivyo imani zao zilivyokuzwa, ndivyo ambavyo walizidishwa katika wokovu. Na kwa sababu hiyo walipaswa kudumu kufanya